Kwa damu ya Yesu. Hebu mshukuru Mungu, shukuru Mungu kwa dakika chache, kwa dakika moja, kwa dakika moja, mshukuru Mungu, shukuru Mungu. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Yesu anapomshukuru namna hii, nami nakwenda kinyume sasa na kila nguvu za giza ambazo zimekuwa vizuizi kwao, ili wasifikie ndoto zao, ili wasifikie hatima yao. Hizo nguvu za giza, hayo mapepo, wakati wanakushukuru wewe Mungu, jifunue katikati yao, jifunue juu ya mama yule, jifunue juu ya binti yule, jifunue kwa ajili ya binti yule, ndiyo, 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 kwa ajili ya baba yule, kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya kazi zake. Anapokushukuru namna hii, jifunue Bwana, jifunue Bwana, jitwalie utukufu wako, utukufu wako katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Wakuu wa giza wa anga mliko mahali hapa, wakuu wa giza wa ardhi, natangaza anguko juu yenu mara moja. Radi za moto, radi za moto, radi za moto, radi za moto juu yenu mara moja, radi za moto, anguko la ghafla kwa jina la Yesu. Ninazifunga silaha zenu, kazi zenu, mipango yenu haitofanikiwa tangu sasa kwa jina la Yesu. Kila kusudi haitofanikiwa, haitofanikiwa, haitofanikiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafunga mipango yenu yote, ninafunga na kazi zenu, agenda zote mlizozikusudia, juu ya mama huyo, juu ya binti huyo, juu ya baba huyo, juu ya biashara yake, juu ya kazi yake, juu ya maono yake, ndiyo, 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 ninawafunga kwa damu ya Yesu, wala hamtofanikiwa tangu sasa, tangu sasa ninazifunga kazi zenu na hao mawakala wenu, ninawapiga na kuwaangamiza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, tawala sasa, tawala sasa, tawala sasa. Roho Mtakatifu, tawala sasa, peke yako na nguvu zako, peke yako na nguvu zako. Tawala kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Pita juu ya mama yule, pita juu ya bibi yule, pita juu ya kijana yule, pita kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Miungu yote sasa ikaanguke, ikaanguke. Roho Mtakatifu na nguvu zako. Oh, jioni ya leo tumekutanika hapa, tunakutaka wewe Bwana na nguvu zako, tunakutaka wewe Bwana na nguvu zako, kwa sababu umesema mtakeni Bwana na nguvu zake. Nasi tuko hapa tunakutaka wewe Bwana na nguvu zako. Roho Mtakatifu, tawala sasa, tawala sasa kwenye mioyo yetu, kwenye fahamu zetu, kwenye kila eneo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Roho Mtakatifu, hadi kwenye viti kule, hadi kwenye milango kule, hadi kwenye madhabahu kule, hadi kwenye vyombo kule. Tawala sasa, tawala mwenyewe. Roho Mtakatifu, tawala sasa, tawala sasa, hapana mwingine. Tawala hadi kwenye vyombo, tawala hadi kwenye viti, tawala kwenye madhabahu, tawala juu ya mioyo ya watu wako. Oh, jioni ya leo, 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 Yesu jifunue, tunakuita Yesu jifunue, tunakuita Yesu, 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 jifunue peke yako, hapana mwingine, katika jina la Yesu. Yes, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hapana mwingine zaidi yako. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, haufananishwi, haufananishwi na kitu chochote, haufananishwi na kitu chochote, haufananishwi, haufananishwi, haufananishwi Bwana. Amen, amen. Naweza kuketi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ongeza makofi mengi kwa Yesu kama una amani jioni ya leo. Makofi mengi kwa Yesu. Yesu anakupenda sana, maana amekupa tena kibali jioni ya leo ili uweze kushiriki chakula pamoja na sisi mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ulikuwepo tangu siku ya kwanza kabisa, naamini umeendelea kunufaika kwa namna moja ama nyingine. Na leo ikiwa ni siku ya nne, tumebakiza one touch. Bwana Yesu asifiwe. Tumebakiza one touch. Maanake tumebakiza siku moja ya ushindi. Siku moja ya nini? Ya ushindi. Kwa wale ambao hamkuwepo, tulikuwa na kichwa cha somo kinachosema tambua mbinu mbalimbali ambazo adui shetani anatumia kuvuruga ama kuua hatima yako. Tuna kichwa cha somo ambacho tunatembea nacho kwenye semina yetu tangu siku zote tulipoanza. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kuja leo, basi tambua tuna somo hilo linalosema tambua mbinu mbalimbali ambazo adui shetani anatumia kuvuruga au kuua hatima yako na sababu zake, na sababu zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuliweza kuona maeneo kadha wa kadha ambayo Mungu ameweza kututembeza tangu siku ya kwanza, siku ya pili, na tuliona eneo moja hapo siku ya kwanza, eneo la kuzaliwa. Adui analitumia sana kuhakikisha anakamata hatima yako. Akikushindwa hapo anakamata kwenye ujana wako, wakati unachanua, unapoendelea kukua namna hii, shetani ana tabia ya kukutangulia mbele yako ili kwenda kuzuia hatima yako. Maana adui anaposhindwa kuzaliwa tu anatangulia mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuliona kwenye lango la chakula. Tuliona kwenye lango la chakula, adui shetani anaweza akatumia lango la chakula kukamata nafsi yako ili kuua kusudi la Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anatumia. Kwa hiyo nikasisitiza sana kuwa makini sana na hilo eneo la chakula. Unakula na kina nani? Maeneo gani? Okay, unapokula vitu ambavyo vyenye uchafu wa kutupa, huwa unapokula unatupa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapokula kula ovyo wewe kila mahali ni kula kula, mahali pengine hutakiwi kula kula. Kwa sababu unapokula hujui ni nani anakufuatilia. Kwa hiyo hutakiwi kula ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokula ovyo ovyo inaleta shida. Niliwapa mfano kwa mfano, kuna mtumishi mmoja alikula, akawa anakaribishwa kwenye semina namna hii aje afundishe, lakini wanakwaya wameimba, wamesifu, wameabudu. Wakati mtumishi anaenda pale alitamka sauti mara moja tu, sauti kapotea. Lakini kumbe wajamaa walimkamatia wapi? Kwenye chakula. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema Bwana asifiwe, sauti kapotelea hapo hapo, hakuongea tena. Kwa hiyo hakuweza kuhubiri. Katika kuhangaika hangaika pale na nini, ikabidi kae tu ofisini kwanza, ajisikiza litarudi, haikurudi hadi giza linaingia, hadi asubuhi akasema msinichanganye. Kapanda basi karudi zake Dar. Bwana Yesu asifiwe. Anafika tu Dar, sauti imerudi hiyo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wenzako walitaka tu usiweze kuhubiri, walikamata kwenye eneo lako, usifundishe na kufundisha fundisha hapa. Halafu tumeona nondo zilizobeba zinaenda kuwasaidia watu wa mahali hapa ili watoke kwenye utumwa wa kwetu. Haitakiwi watoke. Kwa ghafla kaza kushangaana pale. Kwa hiyo mchungaji kabidi aendelee sasa. Sababu kumchomoa mtu kwa ghafla hakujiandaa, kumwambia haya basi simama uendelee. Ni ngumu. Ni ngumu. Utaanza kufundisha cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jana Mungu alitupa neema tena ya kuona kwamba shetani pia anaweza akatumia kipimo cha wokovu wako. Shetani anaweza akatumia kipimo cha wokovu wako ili kuua ama kuharibu hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kuua kwa njia ya wokovu wako, anaangalia ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu zilizoko ndani ya kwako. Ule ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu ziko kidogo na umeokoka ndiyo. Na ndio maana nikasema habari ya kuokoka na kumjua Mungu ni vitu viwili tofauti. Habari ya kuokoka ni vitu viwili tofauti na kukua kiroho ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuokoka ni hatua ya kwanza, lakini kuna mchakato wa kukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na huu mchakato wa kukulia wokovu sio wa siku moja wala mbili. Unaweza ukatembea hata mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa tano, hata miaka 10 unakuwa.
Unaweza kusema hapa nimekuwa, lakini elewa kwamba kwa Mungu kila siku mambo ni mapya. Kila siku mambo ni mapya, na Mungu hataki tuishi kwa mazoea. Mungu hataki tuishi kwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Useme jana niliomba hivi na leo ninaomba hivi. Umesikiliza maelekezo Mungu anasema nini? Oh, shetani anaweza akatumia kipimo cha wokovu wako kuharibu ama kuua hatima yako kwa kupandikiza roho chafu ndani yako. Unaweza kuwa ni mwimbaji mzuri lakini ndani yako umebeba roho chafu. Unaweza ukawa ni mhubiri mzuri lakini ndani yako umebeba roho chafu. Unaweza ukawa ni muumini mzuri lakini ndani yako umebeba roho chafu. Na ndio maana Mungu akasema kuna tamaa ya mwili, kuna tamaa ya macho, kuna kiburi cha uzima. Hivi havitokani na Mungu ila vinatokana na nani? Na dunia. Kwa hiyo msiipende dunia. Kwa nini? Kwa sababu dunia na mambo yake vinapita, lakini mimi Mungu nipo siku zote. Mimi Mungu niko siku zote. Afanyaye mapenzi ya kwangu mimi atadumu sasa na hata milele. Atadumu sasa na hata milele. Ayafanyaye mapenzi yangu mimi atadumu kuanzia sasa na hata milele. Oh, hata kama akisema mtakufa, aliyekufa katika Kristo yeye ataishi. Kwa nini? Kwa sababu kufa katika Kristo ni faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ongeza makofi mengi kwa Yesu kama unanielewa namna hii. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Lazima ifike wakati tutafute kufanya mapenzi ya Mungu ili ya kwamba ule ufalme wa Mungu aliye hai upate kuinuliwa, ili ufalme wa Mungu aliye hai upate kutukuzwa. Oh, ufalme wa Mungu unapotukuzwa namna hii ndipo hata wewe Mungu anapokuinua. Oh, unapomtukuza Mungu namna hii ndipo hata wewe anapokuinua. Mungu hawezi kukuinua wewe kama wewe hutaki kumuinua yeye. Lazima umuinue yeye ili yeye akuinue wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu mpe Yesu makofi mengi, mpe Yesu makofi mengi. Lazima ifike wakati tuyafanye mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana niwakumbusha hapa kwamba Mungu anachosisitiza ni kwamba utafuteni ufalme wa Mungu kwanza wa kwake, na hayo mengine mtazidishiwa. Usitafute, usiwaze utakula nini, utavaa nini. Hivyo sio kazi yako. Kazi yako utafute ufalme wa Mungu. Alafu katika ile kutafuta ufalme wa Mungu, Mungu anakuinua namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoa mifano mingi kadha wa kadha. Kwa hiyo waliokuwepo walipata cha kwao, na wewe ambaye uko kwa mara ya kwanza leo na utapokea cha kwako, na Mungu hivyo hivyo anaendelea kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya leo pia nataka tusogee mbele kidogo. Siku ya leo